أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ذكره شرف للذاكرين وشكره فوز للشاكرين والحمده عز للحامدين وطاعته نجاءة للمطيعين. الصلاة والسلام على نبينا أبي القاسم محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صلوا على محمد وآل محمد. Katika hotuba ya leo, mada niliyoichagua ilikuwa ni jinsi ya kupata amani ndani ya familia. Hiyo mada nilichagua kwa kuwa hivi vitu vinaumiza roho sana. Tukienda kuangalia, hatuwezi kupata jamii kabla hukuijenga familia. Kwa hiyo hivi vitu vinaumiza sana. Kwa hiyo nilipoulizwa mada nikachagua mada hiyo, lakini nimeanza kutafakari, nikianza kuzungumza mada hiyo hatuwezi kufika mwisho. Yaani hii mada ni ndefu sana. Sababu yake kwamba kabla hukuanza kutatua tatizo, inabidi lazima tujue tatizo liko wapi. Mfano, leo mtu akiwa na homa, kwa hiyo akimeza Panado homa yake itatulia kwa muda wa masaa kadhaa, lakini Panado haitibishi. Panado sio suluhisho la tatizo. Huenda mtu ana malaria, huenda mtu ana typhoid, huenda mtu ana pneumonia, yani matatizo mengine mengine anaweza kuwa nayo. Sasa kama tukimeza Panado, ile Panado itatulizwa kwa muda, lakini bado suluhisho hatukulitafuta. Kwa hiyo ni muhimu sana wakati tunapozungumzia mambo ya kifamilia na jinsi ya kupata amani ndani ya familia, ni muhimu sana kwanza tujue tatizo liko wapi. Tukishaligundua tatizo liko wapi, ndio tutakuja kupata suluhisho kwamba hapa tutasuluhisha vipi. Kwa hiyo mfano, leo mtu akiwa na tatizo ya ugonjwa wa aina yoyote ya kimwili, kwa mtu mwenye akili atajaribu kwenda kwa dokta ambaye ni specialist wa tatizo lile. Mfano, mimi na tatizo kwenye macho, kwa hiyo nitajaribu kwenda kwa dokta ambaye ni mhusika wa macho. Mambo ya moyo tutakwenda kwa cardiologist, kwa mambo ya kansa mtu unakwenda kwa specialist wake oncologist. Kwa hiyo matatizo yoyote mtu wakati anapokumbana nayo, anapotaka suluhisho, kwa hiyo akili inasema suluhisho utapata kwa yule ambaye aliyebobea kwenye matatizo haya, aliyesomea tatizo hilo kwa jinsi ya kutatua. Ukienda kwake ndio utakuja kupata suluhisho la tatizo. Sasa leo hebu tujiulize kwamba sisi ni binadamu, aliyetuumba ni Mwenyezi Mungu, ameleta mitume kutoka kwake. Mitume wamekuja wametufikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa hayo maumbile yetu nani atakayejua zaidi ya Mwenyezi Mungu? Matatizo yetu ambayo tunayakumba sasa hivi Suluhisho lake tutakwenda kwa nani? Kwa sababu sasa hivi wa magharibi wanajaribu kuchafua family system ya Kiislamu, wanaiangamiza, wanaichafua kabisa. Yaani jamani, mimi nakuombeni sana sana sana, na mama zangu, dada zangu, banati zangu na ndugu zangu, msiingie kwenye mtego wowote ambao unatoka magharibi. Kizahir unaweza ukaona kwamba hiki ni kitu kizuri sana, lakini wallahi ni maangamizo ndani ya familia. Leo mtu anaweza akaanza kutafakari akasema kwamba ngojea mimi nikishapata pesa, nikishakuwa tajiri, basi kwa kuwa nitaweza kutimiza kila jukumu au kila mahitaji ambayo yanahitajika nyumbani, kwa hiyo nitakuwa na amani ndani ya nyumba, nitaweza kuishi na mke wangu, nitaweza kuishi na watoto wangu kwa amani. Sasa kama pesa ingekuwa suluhisho, kusingekuwa na talaka ya Bill Gates baina yake na mke wake. Kuna mtu ambaye ni tajiri zaidi ya Bill Gates? Kuna mtu ambaye tajiri, mfano Imran Khan ambaye sasa hivi yuko mahbusu. Imran Khan ameachana na mke wake wakati pesa ziko za kumwaga. Bill Gates ziko pesa za kumwaga, lakini ameachana na mke wake. Kwa hiyo mimi usia wangu, tafadhali muishike usia huo, ikiwa wanawake, ikiwa wanaume, mnataka amani ndani ya familia, kwanza kabisa chochote kinachotoka kutoka magharibi tusivipokee, hata kama vikiwa vinaonekana vizuri kiasi gani au vikiwa vimerembeshwa kiasi gani, kwa sababu hao watu wanatumia saikolojia yetu kwamba sisi tunafikiri vipi, sisi tunaangalia kwa mtazamo gani, wanatusoma zaidi ya sisi tunavyojisoma wenyewe, alafu wanatuletea vitu ya kudanganya. Mfano leo mtoto mdogo wakati anapokuwa na njaa analia, akili inasema akipewa maziwa atashiba, lakini mara nyingine mtoto anapewa danganya watoto, chuchu zile zinazouzwa. Maskini yeye anadhani kwamba mimi nakula chakula, kumbe anajaza gesi ndani ya tumbo, anasababisha matatizo mengine. Kwa hayo ndiyo yaliyopo sasa. Mwenyezi Mungu amemtumiza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuja kutuhabarisha na kutueleza mfumo wa maisha. Tunapoongea dini, dini maana yake ni mfumo wa maisha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kaja kutueleza. Sasa kwanza kabisa tujiulize swali moja, kwamba Mwenyezi Mungu amemtuma mtume wake kuja kutuambia na kutuelimisha kwamba sisi tutaishi maisha ya aina gani. Je, Mwenyezi Mungu anaweza akaamrisha kitu ambacho hakiwezekani? Je, Mwenyezi Mungu anaweza akaamrisha jambo lolote ambalo kidhahir unaona kwamba kuna hikma gani kwenye jambo hili? Kuna njia mbili. Kuna njia mbili. Moja, au usilifanye lile kitendo kwa sababu hekima yake sisi hatukuielewa, kwa hiyo tunaiacha. Njia nyingine inasema kwamba Mwenyezi Mungu, kuna kitabu kimoja kimeandikwa Falsafatul Ahkam. Maulamaa wa tabaka mbili wameungana maulamaa, alafu wakaandika kitabu hiki. Kitabu hiki inasema Falsafatul Ahkam, yani hukumu yoyote aliyetoa Mwenyezi Mungu ndani yake kuna hikma gani? Je, kuna hekima ndani yake au basi? Huku maulama kuna nadharia mbili. Moja wanasema kwamba Mwenyezi Mungu kila amri aliyetoa kuna hikma ndani yake. Huenda sisi ile hikma tusielewe, lakini hikma ipo, kwa kuwa Mwenyezi Mungu hawezi akaingia akilini mwetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu sifa yake ni la mahdud, hana hadi yoyote, hawezi akaingia sehemu. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu ni la mahdud, basi elimu yake ni la mahdud, haina kikomo. Hikma yake ni haina kikomo. Sifa zake zote zile ambazo zimeambatana na Mwenyezi Mungu hazina kikomo. Kwa hiyo sio lazima mpaka hekima ile sisi tuje kuielewa.
Huenda sasa hivi hii hekima sisi hatuielewi, kama vile ambapo dokta anapotuandikia dawa, sisi tunaitekeleza amri yake, tunachukua dawa tunakula, wala hatuelewi tunakula nini, lakini tunakula kwa kumwamini kwamba yeye ni msomi na amesomea kwenye mazingira haya, kwenye field hiyo ni specialist. Kwa hiyo atakachotoa sisi ni lazima tutii amri yake. Kwa hali hiyo hiyo, amri yoyote au hukumu yoyote au njia yoyote ambayo Mwenyezi Mungu katuonyesha, haina dharura ya lazima kujua hekima ndani yake, kuna falsafa gani, kuna hikma gani. Sisi tunajua kwamba Mwenyezi Mungu anatujua sisi zaidi yetu sisi wenyewe, kwa sababu yeye ndio aliyetuumba. Kwa hiyo njia yoyote atakayetuonyesha, ile njia ni lazima itakuwa ni sahihi kabisa. Sasa mara nyingine hadithi tunaweza tukaletewa, tushai kusoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Kuna wengi ambao wanapotea, kuna wengi ambao wanapata hidaya. Kuna hadithi ambazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katuletea, lakini yeye alivyotuletea ameletea kwa hikma yake, lakini sisi jinsi tulivyoipokea tunaipokea hadithi kwa kutokuelewa. Sasa mwanzo ukishapokea hadithi kutokuielewa, natija yake itakuwa nini? Hauwezi ukaingia ukapata malengo, hauwezi ukafika kwenye malengo wakati hadithi yenyewe hukuielewa. Nikupeni mfano mmoja. Alikuwa mtu mmoja anataka kwenda msikitini. Sasa mtu yule alikuwa anakaa mbali na msikiti, maskini, wakati wa mvua, matope, yani hamna jinsi yoyote ya kufika msikitini. Basi maskini mtu mmoja alikuwa kwenye baiskeli, anamwambia vipi? Anasema nataka kwenda msikitini. Basi kapewa lifti maskini, kafika msikitini. Basi imam siku ya Ijumaa ile kabla ya kutoa hutuba kafika msikitini, sijui baada ya nusu saa au saa moja. Alivyofika tu msikitini, katawadha, ameenda kukaa ili asikie khutba ya imam anasema nini. Sasa imam pale akaanza kusema, anasema kwamba wote ambao mliokuwa hapa mbele, tafadhali, kama simu yenu hamkuizima basi izimeni au iweke silence ili isije kawa tatizo. Sasa yule bwana katoka msikitini tena anaelekea nyumbani. Watu wakamuuliza vipi? Anasema bwana, simu yangu nimesahau kuizima na imam kasema nizime simu. Sasa imam kasema zima simu ndani ya msikiti ili isije ikawa tatizo. Yeye anasema kwa kuwa imam kasema zima simu, basi lazima nikazime simu. Kwa hiyo tena anaanza kukimbia nyumbani aende kuzima simu yake. Kwa hali hiyo hiyo, kuna baadhi ya maagizo au baadhi ya hadithi ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katuletea, lakini hatujui kuna hikma gani ndani yake. Na hali hiyo hiyo iliwahi kutokea zama za masahaba, wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipofanya Sulatul Hudaibia, kuna baadhi ya masahaba waliingiliwa na question mark. Anasema, vipi ya Rasulullah, tunadhalilika? Hii masharti unayoyakubali kidhahiri inaonyesha kwamba hapa sisi tunadhalilika. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Walivyosikia amri ya Mwenyezi Mungu, kila mtu kimya. Ile sharti ambayo walikuwa wanasema kwamba sisi tunadhalilika, Kufaru wa Makka walisema kwamba yoyote miongoni mwa watu zetu, watu wetu wakija Madina, nyie mtawarudisha watu wetu kwa usalama, lakini miongoni mwa watu wenu Waislamu yoyote atakayekuja Makka sisi hatumrejeshi. Sasa kidhahiri ukienda kuangalia unaweza kuona kweli Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaweka saini kwenye agreement ambaye akili haikubali, lakini kulikuwa na hikma gani ndani yake? Hikma ilikuwa kwamba yoyote miongoni mwa makafiri wakija Madina, wakiangalia akhlaki zetu Wa in ahadun min almushrikina stajaraka faajirhu hatta yasma'u kalam Allah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wavuteni wasio nyie kwa akhlaki zenu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wao wakija kwetu wakiona akhlaki zetu basi watavutika kwa akhlaki zetu, wakienda kule wataturahisishia sisi kazi kusema Uislamu unafundisha hii hii na hii. Na wale ambao watakaokuwa wetu wakienda kwao, basi wao wataonyesha akhlaki zao kwa makafiri baada ya kuangalia akhlaki za Waislamu, yani hamna budi isipokuwa kusilimu. Kwa hiyo katika nyanja zote mbili ushindi uko wapi? Uko sehemu hiyo hiyo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hiyo hikma wale wengine ilikuwa hawakuielewa. Kwa hali hiyo hiyo leo kama mkisikia hotuba za Sayyid Aidarus, ye huaga anasema sana kwamba familia ukijaribu kuendesha kwa mtazamo wa haki, kwamba hizi ni haki za mume na hizi ni haki za mke, familia ukienda kuendesha kulingana na haki, basi hiyo familia haitodumu. Yani lazima kutakuwa na mtafaruku, mwishowe lazima kuna kuachana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuletea sheria. Leo kama mfano mtu akisema, je, sheria inaniruhusu? Sheria inasemaje? Dini inasemaje? Sasa leo mfano tunakupeni, je, mtu anaweza akaswali wakati amejificha sehemu zake za siri, anaweza akaswali hali hiyo? Sheria inasema anaweza kaswali. Sheria inaruhusu kwa sababu sheria inazungumzia minimum, kiwango cha chini kabisa. Lakini akhlakiyat hairuhusu mtu kwenda amevaa bukta alafu akasimama msikitini akasema mimi naswali. Au tushawahi kumwona mtu kwa hali hiyo? Huenda akawa mwenda wazimu, lakini sheria imeruhusu. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotuletea sheria na akasema kwamba haki ya mwanamme ni hiyo na haki ya mwanamke ni hiyo, madhumuni kwamba watu wasinyanyasane, watu wasinyanyasane, mume asije akamnyanyasa mke wala mke asije akamnyanyasa mume. Leo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomoza binti wake Bibi Fatima alaiha salam, alimpa maagizo kwamba ewe binti yangu, usije ukamwomba Ali chochote ambacho unajua Ali hatoweza kuitimiza, asije akaadhirika mbele ya macho yako. Kwa hiyo maagizo anayempa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam binti yake ni tofauti na sheria aliyotuletea huyu huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sheria inasema mwanamke wakati anapokuwa nyumbani kwa mumeo hana wajibu wowote isipokuwa ni moja tu ya kutekeleza jukumu la mke. Yaliyobaki yote ni jukumu la mwanamme. Sasa ukienda kuangalia mwanamme leo, toka asubuhi anahangaika, anaenda anatafuta maisha, mwingine anazibua mitaro, mwingine anaokota makopo, mwingine anafagia barabarani, mwingine anafanya kazi ya uchukuzi. Akirudi nyumbani amechoka, yuko hoi. Sasa pale anasema, ehe, mke wangu umenipikia chakula. Anasema sio jukumu langu kupika chakula. Mke wangu, sasa nimeacha hela. Anasema ndio umeacha hela, lakini kupika sio jukumu langu. Sasa hapa hebu semeni jamani, hii nyumba itabaki? Nyumba haibaki. Lakini kuna hikma, amri ya Mwenyezi Mungu alipoletea sheria, kuna hikma ndani yake ambaye sisi tunaangalia mbele mbele, hatuangalii nyuma ya pazia kuna nini. Nyuma ya pazia Mwenyezi Mungu amesema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Kuna mawadda ambaye Mwenyezi Mungu ashaiweka ile mbegu, ashaiweka katika ardhi. Sasa juu yetu sisi kwamba ile mbegu tutaipatia maji, tuipatie jua, tuipatie mbolea ili iweze kustawi.
Sasa hali hiyo hiyo, wakati mume anaelewa kwamba mke wangu hana jukumu lolote, lakini bado anaendelea kufanya mahitaji haya yote ambayo si jukumu lake. Kwa hiyo kitu gani kitaongezeka ndani yake? Akimletea chai atasema asante sana mke wangu, kwa sababu najua hiyo sio faradhi juu yake, lakini amefanya kama ni mahaba. Mfano, katengeneza chakula, hata kama chumvi imepungua kwenye chakula, hata kama chakula haiko kwenye gredi ambayo unaweza kasema kwamba chakula kimekuwa kizuri, lakini bado hutamkemea, utamwambia mke wangu asante sana. Kwa ajili gani? Kwa sababu si jukumu lako la kupika chakula, bado umenipikia chakula. Akija kutandika kitanda, unasema mke wangu asante sana. Unajua, tuelewe kitu kimoja, mwanamke ameumbwa kwa hisia, mwanamme ameumbwa kiakili. Leo mwanamke akija kukuambia kwamba mume wangu kichwa changu kinaniuma sana, yaani kosa kubwa ukija kumwambia meza panado ni kosa kubwa, yaani hapo ndio umechafua kila kitu, kwa sababu yeye anahisia, anataka muulize mke wangu, toka saa ngapi unaumwa kichwa? Inakuumwa kichwa kizima au nusu? Umejaribu kuweka mafuta, umejaribu kulala, au jana usingizi ukupata? Yaani mwanamke anaona kwamba mume wangu ananijali. Sasa yale ndio mwanamke anayohitaji. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema al-insanu abdul ihsan. Kuna mtu mmoja ambaye ni huru, sio mtumwa, lakini ukitaka kumfanya mtumwa yule mtu aliye huru, basi mfanyie mema, mfanyie ihsani. Ukimfanyia ihsani, hii ni fitra, ni fitra ya binadamu kwamba yeyote atakayemfanyia ihsani, basi natija yake itakuwa nini? Yeye atakuwa ni mtumwa wake. Sasa leo Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba mwanamke hana jukumu, lakini mwanamke akiingia kwa mumeo atafanya kazi hii, atafanya hii, ataosha, atapika, atafanya vyote. Kwa hiyo mwanamme wakati anapoonyesha zile hisia na anapoonyesha kwamba mke wangu, chochote unachokifanya mimi nakitambua, yani inakuwa kama umenifanyia ihsani, basi pale jazba inaongezeka na mahaba inaongezeka. Pale jazba inaongezeka na mahaba huongezeka. Lakini sisi tukienda kuchukulia, au wanawake zetu wakienda kuchukulia, mfano wazungu wanasema haki za wanawake sijui nini. Sasa tukienda kuchukua sheria za familia kutoka huko, basi wallahi tutaiangamizia familia zetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katutumikizia, katuletea mitume. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katuletea sheria, lakini wakati huo huo tunaposema sunna za Mtume, ina maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam huenda kafanya mwenyewe, au Bwana Mtume akasema kuhusu kitu, au kwa zama za Bwana Mtume zilikuwa zinafanyika na Bwana Mtume hakukemea kitu kile, tunasema ni sunna ya Bwana Mtume. Sasa huyu huyu Mtume akatuletea sheria. Huyu huyu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimtumikizia Bibi Fatima, alimwambia kwamba utaishi hivi, majukumu ya ndani ya nyumba ni ya kwako, majukumu ya nje ya nyumba ni ya Ali. Sasa hiyo inatuonyesha kwamba ile sheria tulieletewa na hiyo Bwana Mtume alituonyesha practical zinauwiana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ashasema, mimi ndiyo niliyeweka seed, ile mbegu ya mahaba na mawadda. Sasa inategemea kwamba nyinyi mtailelea vipi hiyo familia. Sasa kosa kubwa linalokuja ya kukosa amani ndani ya familia, kwamba mwanamume anaweza akawa muumini ambaye anafuata sheria za Islamu, lakini mwanamke akawa sio kapali yake, sio wanasema spouse selection, yani haiko sawa na yeye. Mwenyezi Mungu kashatuambia, anatuambia sallu ala Muhammad wa ali Muhammad, alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithat wattayibatu littayibina wattayibuna littayibat, wanawake waovu ni wa wanaume waovu Na wanaume waovu ni wa wanawake waovu, na wanawake wema ni wa wanaume wema, na wanaume wema ni wa wanawake wema. Kwa hiyo ni muhimu sana kabla hatujaoa, kama huyu ni mumin, huyu anafuata sheria za Kiislamu, na huyu mwanamke naye mumin anafuata sheria za Kiislamu, basi hapa kuna selection imepatikana, mauwiano yamepatikana. Lakini ni kosa mtu mwanamke ukishamwangalia sura, amependeza, ni mrembo, ukasema huyu huyu mimi namtaka. Yale matamanio ambaye mtu anaenda kutimiza ni sana sana ni muda wa saa moja, masaa 23 inabidi uishi naye. Sasa wewe umeangalia uzuri wake. Mwenyezi Mungu anasema ukitaka kumwangalia mwanamke au mwanamume, angalia dini yake. Yaani mtu akiwa na dini, na sisi tusije tukadanganyika dini ya mtu tukaangalia kwenye ibada zake. Yaani mtu mara nyingi sana anaangalia sijda hizi, zikionekana sijda anasema mashallah swalihina. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ukitaka kumjua mumin, sehemu tatu mumin anatambulika. Ya kwanza kabisa, safiri naye, funga safari naye. Katika safari utajua kwamba kweli ni mumin au sio. Anasema ishi naye. Ukitaka kumjua mtu waulize majirani zake kwamba huyu mtu vipi, kwa sababu msikitini mtu anakwenda nusu saa, nusu saa, hata yule mwizi anayekuja kuiba viatu naye anavaa kanzu na kofia, kwa hiyo ataambiwa mumin. Kwa hiyo uishi naye, wale wanaoishi jirani zake waulize kwamba huyu kweli ana sifa ya imani. Ya tatu anasema fanya biashara naye. Imam Jafar as-Sadiq alayhi salam anasema ukitaka kuangalia dini ya mtu, ukitaka kuangalia dini ya mtu, usiangalie anauiana vipi, mahusiano yake yako vipi na wale walio juu yake. Mfano wale matajiri ambao wako juu yetu, usiangalie mahusiano yake yako vipi na wale walio juu yake. Ukitaka kuangalia dini ya mtu, angalia mahusiano yake, mahusiano yake yako vipi na wale walio chini yake. Kwa sababu leo mtu akienda kumsalimia tajiri au akiweka mahusiano, huenda fikra ikaja kusema kesho nikiwa na ziki au tabu au shida, nikimwendea huyu bwana atanisaidia. Lakini haya, yule ambaye wa chini yako, ambaye hutegemei lolote, wala huna fikra ya kusema kwamba kesho nikiwa na shida huyu atanisaidia, lakini bado unajenga mahusiano naye. Basi unapomtafuta mwanamme kwa ajili ya kumwoza mtoto wa kike au mwanamke anapomtafuta mwanamme, basi jaribu kuangalia dini yake, na miongoni mwa sifa moja kwamba je, mahusiano yako yako vipi na wale walio chini yake. Kwa sababu kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, familia yenu ni mfano ni wafungwa wenu. Familia yenu ni kama ni wafungwa wenu. Sasa inategemea wewe unawiana vipi na familia yako, mahusiano yako yako vipi. Anasema mbora wa wote ni yule ambaye aliye mbora katika familia yake, katika mke wake, watoto wake. Yeye ni mbora na mimi ndio mbora, kwa sababu mimi ni mbora katika familia yangu. Yaani kuna hadithi inasema mtu mkarimu ni yule ambaye anakula kulingana na matakwa ya familia yake, sio matakwa yake mwenyewe. Mtu mkarimu hawi dikteta, hawi mwenye kutoa amri kusema leo mimi nataka ipikwe chakula hii hii na hii. Ataangalia familia yake inapenda chakula gani, ataishi kulingana na familia yake, hatailazimisha familia yake ishi kulingana na jinsi yeye alivyo. Sasa hayo mambo, hiyo ni nukta ndefu sana, bado sijaja kwenye suluhisho kwamba vipi tunaweza kupata amani, kwa sababu kwanza kabisa ni muhimu kujua tatizo liko wapi. Tukishajua tatizo liko wapi, sasa tujue kwamba tutasuluhisha vipi. Kwa hiyo katika hotuba ya leo nimejaribu kuangaza tu huku na huku na huku, ili siku za mbele inshallah, kama nikipata nafasi, tutajaribu kuhatimisha mada hiyo. Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.